Habari, karibuni darasani. Leo tutakwenda kusuka pisi kali ionekane katika nywele ambayo itakuwa ni ndefu. Cha kwanza, chukua pisi kali zako, kisha zifumue. Baada hapo, nitakwenda kutumia gel kwa ajili ya kulaza nywele zangu, kwa sababu unaona nywele yangu ni ngumu zaidi. Gel ambayo nitatumia, nitaitumia kwenye kusukia kama hivi ambavyo unaona. Kata partition ambazo zitakuwa ni ndogo ndogo kwa ajili ya kwenda kusuka nywele yako. Upande wa chini unaweza ukatumia uzi au ukatumia rasta yenyewe. Unaichambua rasta yako na kuanza kusokotea kama hivi ambavyo unaona. Kwa unaposokota, hakikisha unasokota mpaka pale ambapo nywele ya mteja wako inaishia. Yaani tutasokota kama ambavyo tunasokota nywele za utumbo. Okay? As you can see. So, wakati na twist nywele yangu, naomba nikwambie kwamba nywele hii tumeifumua, yaani unaifumua ilivyokuwa, inanyooka, inaonekana ni ndefu. Upande wa juu utaikata ili kupata shape ambayo utatumia kusukia upande wa chini ya nywele ya mteja. Kitu kingine ambacho unapaswa kuzingatia ni kwamba unapoeka nywele eka katikati, yaani kata kibutu alafu eka nywele katikati ndo uanze kutwist. Wakati naendelea kusuka nywele yangu, naomba nikwambie kwamba bado tunapokea wanafunzi wapya. Karibuni katika chuo chetu cha urembo na ususi. Chuo chetu kimesajiliwa, tunafundisha kusuka nywele aina zote, na kwa wale ambao mtasoma kozi nzima ya saluni, tunawakaribisha sana. Ada yake ni shilingi 600,000. Utasoma mambo yote ya saluni na ukitoka unapata cheti. Kama wewe unajua chuo chetu kimesajiliwa, kwa hiyo karibuni sana, mje mpate fursa hii, mje mtumie fursa hii ya urembo. Okay? Kwa hiyo usukaji huu ndio ambao usukaji tutatumia kusuka nywele kichwa kizima. Kama wewe ni mgeni na hujawahi kujiunga na channel hii ya Farida Othman, naomba nikwambie kwamba sisi tuwafundisha kusuka nywele aina zote, kupamba maharusi, masuala ya kucha, facial, yani kwa ufupi ni urembo kwa ujumla. Okay? Baada hapo sasa nitakwenda kukata nywele ambazo nilitumia kusokotea kama hivi ambavyo unaona. Kwa nitakata zote ambazo zilikuwepo. Baada hapo nitaenda kufanya finishing zile sehemu ambazo bado sijazisuka kama hivi ambavyo unaona. Kwa hiyo kwa wale ambao mtakuwa hamjaelewa niandikie katika sehemu ya comment, lakini kwa wale ambao mmeelewa unaweza ukatuma mrejesho wako katika group letu la WhatsApp. Tuma message kwenye namba hii ambayo unaona kwenye screen. Moja kwa moja tutakuunga katika group letu la WhatsApp na utaendelea kutuma zile feedback ambazo wewe umefanya mazoezi. Kwa wale ambao ni wateja tu, tunasuka nywele aina zote. Baada hapo, huu ndo muonekano wetu wa mwisho kwa siku hii ya leo. I hope umeenjoy the video na endelea kujifunza nasi. Niseme asante na endelea kuwa nasi. Bye bye.